Tuliona kabisa kwamba Betty aliweza kuwekwa chini kwa kuhatarisha maisha ya mtoto mdogo kwa utangazaji wa video. So tuliweza kuona ni jinsi gani ambavyo kitu hicho hapo tuliweza kuona, kwa sababu Betty Bayo na mchungaji Kanyari wana watoto wawili, lakini pia kabla ya kujua kwamba Kanyari alikuwa baba wa Dan Hitmaker wa 11, alikuwa amefanya kila linalowezekana kuweka siri hii hapa. Wakati wa mahojiano na SDE, Kanyari mwenyewe alikanusha kuwajibika, lakini alisema kuwa alipata ujauzito baada ya kukana hadharani kuwa mkewe wakati wa kashfa ya 310 ya kanisa pamoja na Kanyari kukataa ujauzito mnamo mwaka 2015. Sote tulikuwa na hakika kwamba alidanganywa kweli, lakini sawa, ni maisha tu. So vitu hivi hapo tunaweza kuviona ni jinsi gani ambavyo kumekuwa na mambo mengi sana. Walakini miaka miwili baada ya mvulana pia kuzaliwa, wazazi hao wawili waliendelea kufunua kuwa huyu alikuwa mtoto wao wa pili, na maanisha wao. Kwa hivyo licha ya mchezo wao wa kuigiza mitandaoni, hawa wawili pia walikuwa bado wanaonana chini kwa chini. So upendo wa sumu lazima uwe addictive, sawa? Hiyo lazima uelewe. Kwa hivyo nadhani hizi mbili ni za kawaida kama wengine wote wa zamani huko Nairobi. So mashabiki wa hivyo wamelazimika kumpigia simu Betty Bayo kwa kuhatarisha maisha ya mtoto wake kama ilivyoonekana kwenye video mpya iliyoshirikiwa na mwimbaji kwenye ukurasa wake. Kutoka kwa yaliyomo kwenye video, mtu anaweza kuona wazi mvulana wa miaka 4 nyuma ya magurudumu, na ingawa Betty alikuwa pamoja naye kwa mwongozo wa wazazi. Video iliwaacha mama wengi wamekata tamaa kusema za ukweli, lakini mmoja wa mashabiki wake aliendelea kumwonya Betty Bayo kwa kutuma video, lakini ingemuingiza matatani na afisa huyo aliandika. Rehema W Kamau 1 aliweza kusema siwezi kuhatarisha maisha ya mtoto wangu hadharani. Lakini Mr. Pompom aliweza kusema, aliweza kuweka vimoji vya kucheka na kusema kwamba unajua unaweza kukamatwa kwa sababu ya kuchapisha video hii, unapaswa kuifuta tu kwa sababu najua hii itakuletea shida. Wakati mwingine aliendelea kuongeza kwamba hii ni mbaya sana kwa kila njia, tafadhali usihatarishe maisha ya mwanao bure. Kuna wakati wa kila kitu, sababu kwa nini leseni ya kuendesha gari zimepewa zaidi ya miaka 18? Wacha mtoto akuwe mtoto tafadhali, ikiwa lazima aendeshe gari, lakini yeye magari makubwa ya kuchezea ambayo bado anaweza kuendesha, lakini hii ni no kubwa sana. So mwingine aliweza kusema kwani huyu demu hakusoma? Honestly, watoto wetu wote wanajifunza but kisiri sana, cause you might end up in jail. Foolish Betty na kai kweli nguku ya kienyeji itwalito town ingekundi kuhuria. So bwana, ndio vitu kama hivyo hapa ambavyo watu wengi waliweza kuviona. So mambo ni mengi sana kusema za ukweli katika swala la mastaa wetu. So we know that any fans have been forced to call out Betty Bayo for risking her son's life as seen in a new video shared by the singer on her page. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mtu yoyote angeweza kulaumu chochote kile ambacho kingeweza kutokea kati ya mtoto huyu hapa, kwa sababu we know that from this video content one can clear see a 4 years old boy behind the wheel and although Betty was with him for parental guidance, the video left many moms quite disappointed. Tumeona watu wengi sana wamekuwa disappoint kutokana na kitu kile pale ambacho kiliweza kutokea, na one of her fans went on to warn Betty Bayo for posting this video, yet it will be land her into trouble with the official, she wrote. Na aliweza kuandika kwamba I can risk my child life for publicity, na inaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wasingeweza kufanya chochote wala kuriski maisha ya mtoto wake tena hadharani kabisa.
So we see in detailed post, Harmonize went on to apologize for apparently keeping her off society media since he got her with woman he was never in relationship with. Through his IG, Konde Boy went on to add that. So kuna vitu vingi sana tuliweza kuona ambavyo Konde Boy aliweza kuviongea na kusema kwamba kwa huduma pekee sio kitu ambacho yeye kingeweza kumfanya yeye kama yeye mtoto wake aweze kupata furaha, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kusema kwamba nakuomba msamaha hadharani na kukuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess, umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zuleiha Konde Girl. Niliishi asema privately na nasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah, ninaamini utalipokea hili. So tunaona kama vile Harmonize anamlazimisha Sarah alipokee. So tutaweza kuona ni jinsi gani ambavyo filamu hii hapa itaweza kuisha kati ya wawili hawa hapa, Harmonize na Sarah. So bwana, ni kama vile Harmonize anaomba radhi kwa chochote ambacho kimeweza kutokea katika maisha yake, na ndio maana akaanza kusema kwamba hayupo katika mahusiano, lakini pia aliweza kusema kwamba huduma pekee alizokuwa anazitoa na kila kitu tangu alipokuwa tumboni mwa mama yake mpaka anazaliwa mtoto huyo hapo, lakini inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe anaona kabisa hazitoshi, na kusema za ukweli inaonekana ni mtu ambaye anapenda sana mwanae huyo hapo awe karibu yake. Lakini pia aliendelea kuomba msamaha hadharani na kuahidi kumpa moyo wake wote mtoto wake, kwa sababu hakuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na aliendelea kusema kwamba I love you my first love princess, umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi sana kupitia wewe hapo. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa akimpenda sana mtoto huyo hapo. So bwana, wimbo wa Bahati kusema za ukweli ni mzuri. Kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha wazi na kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Bahati amekuwa akifanya kazi zake kwa juhudi na akionekana kwa sasa hivi akizipa promo mbalimbali, na ndio maana kama uliweza kuona kwamba katika chapisho lile pale ambalo aliweza kulishikilia Bahati, ambapo wimbo mpya huo hapo uliweza kupewa jina la Mta Wachana Tu, na ni kujitolea maalum kwa bidii, na pengine Bahati anazungumza juu ya jinsi asingeacha kamwe au kuumiza mapenzi ya maisha yake. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Bahati amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa watunzi wazuri, lakini pia wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakifanya katika mziki wake, na ndio maana kama utaweza kuona pia Bahati aliweza kumshirikisha nyimbo hii hapa Diana Marua, na nyimbo hii hapa bado inaendelea kufanya vyema sana. So Shakila bwana anahitaji kuficha makucha yake, kwani wasichana walionyeshwa bwana kwenye onyesho la ukweli la Eric Omondi ni wabaya kama yeye, na tuliona ni jinsi gani ambavyo vitu vingi sana viliweza kuhappen, na kweli tunaona kabisa anageuka kuwa sio sisi tu ambao tunahisi kwamba Shakila alikutana tu na mechi yake, lakini pia ikiwa kuna chochote, hii ndio mashabiki wameweza kufanya vitu vingi sana, lakini pia mashabiki wameweza kuongea vitu vingi sana kama vile ambavyo nimeweza kukusomea, lakini pia umeweza kujionea vitu vingi sana ambapo tunaona kabisa kutoka kwenye video ile pale tuliweza kusikia ni wanawake wakibishana juu ya size ya matiti yao kama vile ambavyo uliweza kuona, na wakati tu tulidhani kuwa hoja sio haikuwa ya madhara, lakini wote wawili walitoka 0 hadi 100 haraka haraka. So Shazi ambaye pia ni moto na anajiamini kabisa anaonekana akikabiliana na malkia wa mitaa kabla hawajaonekana. Vitu kama hivyo hapo vinaweza kuhappen bwana.
So bwana, unaweza kuona maneno ya Sara yana uzito kiasi gani kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikisemwa kati ya wawili hawa hapa, ambapo tunaona kabisa Sara kwanza anaanza kwa kushangaa kwa kusema Mungu wangu, kweli wamevurugwa, yani akiamini kama vile kwa sasa hivi kuna watu wamevurugwa sana kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya Harmonize. Na Sara ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa evidence ya kila kitu kuonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni waongo sana, na watu ambao uongo wao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa haamini kama kweli Harmonize angeweza kuongopa kiasi kile pale, lakini kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize kweli ameongopa, na kila mmoja amekuwa akimshutumu kwamba mtoto yule pale sio wake, hali ya kuwa Harmonize mwenyewe anaonekana akijiaminisha asilimia zote kwamba mtoto yule pale ni wa kwake, na akiamini kabisa vitu kama vile pale vingeweza kutokea kwa sababu binadamu hanaga dogo.